Karibu mtazamaji katika simulizi ya makala hii. Jina langu ni Anna Albert na hii ni Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Huu ndio msitu mkubwa zaidi duniani unaopatikana Amerika ya Kusini. Pia msitu huu unapatikana katika nchi 9 ikiwemo Brazil kwa asilimia 60, Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na French Guiana. Msitu wa Amazon una ukubwa wa kilomita za mraba milioni 5 na ikiwa kwa ukubwa huu nchi ya Tanzania inaingia mara 6 katika msitu huo. Huku kwa mujibu wa wanasayansi wa mimea, msitu huo una umri wa miaka zaidi ya milioni 55. Katika msitu wa Amazon kuna mto umekatisha ndani yake. Mto huo unafahamika kama mto Amazon. Huo ndio mto mkubwa zaidi duniani na unaingiza maji baharini mara 5 ya mito mingine. Huku ukiwa kwa asilimia 20 ya oksijeni iliyopo duniani inatengenezwa katika msitu wa Amazon. Na zaidi ya asilimia 70 ya madawa ya kisasa yanatengenezwa kupitia miti inayopatikana ndani ya msitu huo wa Amazon. Pamoja na hayo yote, mtazamaji, katika msitu wa Amazon kuna makabila zaidi ya 50 ya watu ambao wameishi kwa maelfu ya miaka iliyopita, lakini watu hawa wamekuja kujulikana ama kuonekana kwa miaka ya hivi karibuni. Msitu wa Amazon unatisha kweli kweli, na endapo mtu atapotea katika msitu huo, uwezekano wa kutoka akiwa hai ni mdogo sana. Msitu huo una nyoka wakubwa na hatari sana, na nyoka hawa tumewasikia na kuwaona katika picha mbalimbali na video mbalimbali za mitandao ya kijamii wakifahamika kwa jina la anaconda. Anaconda ndiyo nyoka mkubwa zaidi duniani. Nyoka hawa wanasadikika kuwa mpaka na kilo 200 na wanakuwa na urefu hadi kufikia futi 30. Nyoka hawa wapo wa aina nyingi, lakini anayefahamika zaidi ni anaconda wa rangi ya kijani. Tofauti na nyoka wengine wenye sumu kali, anaconda hana sumu kabisa. Pia anaconda hupendelea kula wanyamapori kama vile nguruwe pori pamoja na jagwa. Mara chache sana hula binadamu, na anapokula mlo mmoja anaconda hukaa mwezi mzima bila kula kitu chochote. Ni katika msitu wa Amazon ambapo unapatikana mti wa maajabu, mti unaotembea, mti ambao umeendelea kuwashangaza mamilioni ya watu. Mti huu wa ajabu huchipua kwa kufuata mizizi ya chini na baada ya muda fulani husogea sehemu nyingine. Si hilo tu mtazamaji litakalokushangaza ndani ya msitu wa Amazon. Katika msitu wa Amazon ndipo wanapatikana vyura wa kioo, yaani ni grass folk. Yaani ukiwatazama vyura hawa unaweza kuona kila kilichopo ndani ya miili yao. Hakika Amazon ni msitu wa kutisha kweli kweli, ni msitu uliofunga kwa miti mingi mirefu sana kiasi kwamba cha kufanya kuwa na giza nene la kutisha mno. Sote tunafahamu kwamba misitu inahitaji mwanga wa jua ili kukua zaidi. Misitu inahitaji mwanga wa jua ili kukua vizuri. Lakini msitu huo wa Amazon unastaajabisha kweli kweli, kwani mwanga unaopenya katika msitu huo ni mdogo sana, lakini unastawi vizuri. Zipo stori nyingi sana zinazohusisha baadhi ya makabila kuwala binadamu wenzao, ikiwa kuna baadhi ya watafiti ambao waliingia katika msitu huo na hawakuonekana tena hadi leo hii, ikiwa inasemekana kwamba waliuawa na kuliwa na makabila hatari yanayopatikana ndani ya msitu wa Amazon. Mtazamaji, msitu wa Amazon ni msitu mkubwa zaidi duniani, msitu unaotisha wenye viumbe hai mbalimbali wa kustaajabisha. Ili kuendelea kupata makala hii inayohusiana na msitu wa Amazon, endelea kuifuatilia Wanawake Media, kimbilio la wanawake, nasi tuko kukuhabarisha kwa kila namna. Jina langu ni Anna Albert. Endelea kushare, kusubscribe pamoja na kucomment. Tunapatikana katika kurasa zote za mitandao ya kijamii, Wanawake Media, kimbilio la wanawake.